Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Waziri Kindamba ameridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa mradi wa nyumba 5,000 katika kijiji cha Msomera Handeni mkoani Tanga. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kukagua maendeleo ya mradi huo unaotekelezwa na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia shirika lake la uzalishaji mali SUMAJKT, Mheshimiwa Kindamba pia ameonyesha kufurahishwa na ujenzi unaofanywa na jeshi hilo bila kuharibu uoto wa asili.
Bahati ya kuingia kwenye nyumba hizi baadhi ya kuona zilivyojengwa kwa ubora ukilinganisha na maisha ambayo walikuwa wakiyaishi wananchi wetu hawa kule eneo la Ngorongoro, kwenye nyumba ambazo ni hafifu, zingine hazina miundombinu, maana hata maji, umeme ni ngumu kuweka. Lakini hapa kuna provision, wanaweza wakaweka maji, umeme na sehemu ya kufugia mifugo yao. Niwaombe wananchi wote waliobakia Ngorongoro wajiandikishe ili waweze kuhama kwa hiari na kuja hapa Handeni, Tanga, Msomera, tuweze kuwapokea. Sisi Tanga inajulikana duniani, Tanga ni nyumba ya ukarimu. Tutawapokea kwa ukarimu, tutaendelea kukaa nao kwa amani na kushirikiana nao. Kwa hiyo wale wote ambao bado wana mashaka mashaka kule Ngorongoro, tuwaambie tu kwamba Msomera kumekucha, Msomera kumenoga, Msomera kuzuri sana, waje. Lakini kingine ambacho makamanda hawa wenzetu wa jeshi wametusaidia kufanya, wamejenga hizi nyumba bila ya kuathiri sana uoto wa asili. Kwa hiyo uoto wa asili unaweza ukaona ile miti na nini bado ipo, vichaka hivi kwa ajili ya kufugia wanyama wa ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Wamefanya kitu kizuri sana kwamba bado wameendelea kutunza uoto wa asili na mazingira ya hapa. Niwapongeze sana Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, na hii ndio maana halisi haswa ya Jeshi la Wananchi Tanzania, kwamba ni jeshi letu, litafanya kazi zile zetu kwa manufaa yetu na kwa kizazi kijacho.
Kwa upande wake, kamanda wa kikosi kazi wa mradi huo Brigedia Jenerali Hassan Mabena amesema anaendelea kukamilisha ujenzi wa nyumba hizo na mpaka sasa baadhi ya wananchi kutoka mamlaka hifadhi Ngorongoro wameshahamia.
Niseme tu kwa upande wa ujenzi kwamba kazi inakwenda vizuri na tunakwenda na wakati, na pamoja na kwamba tunaendelea kukamilisha ujenzi wa nyumba ambazo tunazijenga, lakini pia vile vile tayari kaya zimeanza kuwasili, na kwa taarifa mpaka sasa zaidi ya kaya 244 zimeshafika katika maeneo haya na tayari zimeshakabidhiwa na tayari maisha yanaendelea. Sisi wajenzi pamoja na jukumu letu la kujenga, lakini pia tumekuwa tukishirikiana vyema na mamlaka ya mkoa pamoja na wilaya ya Handeni kuhakikisha kwamba yale maagizo yaliyotolewa yanatekelezwa ipasavyo.
Naye mwenyekiti wa kijiji cha Msomera Bwana Martin Olekayo ametoa rai kwa viongozi mbalimbali kumpa ushirikiano Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika mpango huu wa wananchi kuhama kwa hiari yao kutoka katika hifadhi ya Ngorongoro.
Wa eneo hili kwamba jeshi wanapaswa wapongezwe 100%. Kazi anayofanya ni kazi ngumu, ni kazi ambayo wanafanya wakati wa usiku na mchana, hawalali. Mimi niko katika eneo hili, lakini kwa kweli wanapambana. Lakini kwa sababu ni jeshi la wananchi, wako tayari kupambania wananchi wao. Lakini baada ya kusema haya machache, niendelee pia kutoa wito. Wito wangu, naomba kila kiongozi wa namna yeyote, awe kiongozi wa mila, awe kiongozi wa dini, wampe ushirikiano Mheshimiwa Rais katika zoezi hili. Mheshimiwa Rais amedhamiria kufanya jambo jema ambalo ni jambo la kihistoria, haijawahi kutokea. Rais ambayo anaamua kumilikisha mtu eneo na kutoa nyumba na pia na kutoa na eneo na hati. Hii ni historia ambayo haijawahi kutokea. Sisi jamii za kifugaji tumebaki kuwa jamii za kuhamahama tu, lakini lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Ninachoomba Mheshimiwa Rais asichoke, asikate tamaa, aendelee kupambana na kutimiza ile dhamira yake ambayo ameamua kufanya katika eneo la Msomera kwa wananchi waliokutwa na wananchi wanaohamia.
Jumla ya kaya 264 kutoka mamlaka hifadhi ya Ngorongoro zimeshahamia katika kijiji cha Msomera Handeni mkoani Tanga. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwana Himpate.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.